Andikia Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, mbunge wa Kisarawe Mheshimiwa Selemani Jafo awe mgeni rasmi, na tunatarajia atakuwa mgeni rasmi siku ya Jumatano kwenye dimba kuu la taifa hapa jijini. Mbabane Swallows wamemwandikia TFF leo, nimepewa taarifa leo hii kabla ya mkutano huu kwamba watakuja leo usiku saa 7 kamili. Manake mpaka asubuhi tulikuwa tunahangaika kupata taarifa za ujio wao, zilikuwa hazijafika kwetu, lakini tumepewa taarifa na watu wa TFF wamwandikia leo kwamba watafika saa 7 kamili usiku. Kwa upande wa timu yetu, maandalizi yanaendelea, timu iko camp, wachezaji wote wako kamili isipokuwa mchezaji Shomari Kapombe aliyeumia katika mazoezi ya timu ya taifa kule South Africa wakati ikijiwinda kucheza na Lesotho, na kwa sasa ameshafanywa operation katika jiji la Cape Town nchini Afrika Kusini, na leo tutapata taarifa rasmi atakaa nje kutokana na majeraha yake kwa muda gani, kwa kipindi gani tutamkosa beki wetu wa kimataifa Shomari Kapombe. Nadhani mpaka jioni taarifa ya kitabibu itakuwa ishatufikia kujua tutamkosa Shomari kwa kipindi gani. Emmanuel Okwi kwa katika majukumu yao ya timu ya taifa katika mchezo dhidi ya Cape Verde na baadaye kuelekea nchini Nigeria kucheza na Uganda. Wanarejea leo baada ya kupata ruhusa hiyo na majukumu hayo, na watajiunga moja kwa moja na camp kwa sababu kule walikuwa na train na wao ni sehemu ya timu. Kwa hiyo kocha, kikosi kitakachoanza hiyo siku ya Jumatano. Wachezaji wengine wote wako vizuri. Tumetoka kwenye mchezo dhidi ya Lipuli ambao hatukupata matokeo mazuri sana, lakini tuwaambie wana Simba, kocha amefanyia kazi mapungufu ambayo wote tumeyaona. Tumekosa clear goals nyingi. Bila shaka yote Jumatano insha Allah tutapata matokeo mazuri. Tunalowaomba wana Simba waje kwa wingi, waje kuisupport timu yao. Tumerudi kwenye mashindano, wenye mashindano yetu, wenye klabu bingwa yetu. Simba ndio ina rekodi nzuri kwenye klabu bingwa Afrika, ndio timu pekee iliyofika nusu fainali ya klabu bingwa Afrika Tanzania. Tuna rekodi nzuri zaidi kuliko klabu yoyote Tanzania. Kwa hiyo tunarudi na tunaanza Jumatano. Tunaomba support ya fans wetu waje kwa wingi, waliopo Dar es Salaam, waliopo nje ya mikoa ya Dar es Salaam. Tunaanza hii race. Nafahamu tuna changamoto ya kutekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais ya kututaka tufanye vizuri, ikiwezekana kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo tunaomba washabiki ambao tunawaamini sana ndio wanaitupa nguvu waje watusupport siku ya Jumatano. Matarajio ya benchi la ufundi ni kufanya vizuri kwenye mchezo huo. Walimu wametuhakikishia kwamba watafanyia kazi mapungufu yaliyojitokeza kwenye mchezo uliokwisha na hatimaye tupate ushindi. Niwaambie tu, Mbabane sio timu dhaifu. Mbabane ina uzoefu wa kucheza mashindano haya, imeshawatoa Azam, lakini mwaka huu imecheza kwenye group stage. Zesco ya Zambia kwenye mchezo dhidi ya Mbabane kule Zambia Msimu huu Zesco alichomoa goli dakika ya mwisho kabisa, dakika ya mwisho mwisho. Uone ugumu wa kucheza na timu ambayo unaenda kukabiliana nayo. Lakini na sisi tumejipanga kuhakikisha tunawapa furaha wana Simba na Watanzania wote kwa ujumla. Tunahitaji support, tunahitaji dua, tunahitaji sala ili tuweze kufanikisha lengo la klabu yetu kufanya vizuri katika mashindano haya. Asanteni sana, na kama kuna maswali na yaje. Kuna swali lolote?
Swali langu la kwanza nilikuwa naomba kufahamu kuna taarifa zozote za technical kutoka kwa wapinzani? Moja. Swali la pili, mmejiandaa kuwakabili wapinzani nje ya uwanja kwenye mechi ya ugenini, kwa maana ya kwamba mechi ya Simba na Al Masry msimu uliopita ilitokea na purukushani fulani ya Almerit.
Kwanza nijibu swala la kwamba tuna taarifa zozote za kiufundi za Mbabane Swallows, yes. Sasa inakuja swali lingine hapo hapo ambalo najiuliza mimi myself. Inafaa kuyasema hayo kwenye public, kuwaambia ninyi mbinu za kiufundi ambazo kocha wetu atazikabili kutokana na kuzijua mbinu za wapinzani? Sidhani. Tunazifahamu mbinu za Mbabane, kocha wetu amewasoma Mbabane, amwangalie siku hizi mpira unaonekana dunia nzima, kama wao walivyokuwa wanatujua sisi na wao tunawajua sisi. Tunafahamu vile vile hivi sasa kocha wao ni Kina Phiri, ndio kocha wa muda. Tunajua mengi kupitia Mbabane Swallows, tunawafahamu vizuri sana, lakini hatuwezi kusema, au mimi siwezi kuja hapa nikamwambia jamani, kocha atatumia mbinu hizi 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 kuwakabili Mbabane Swallows. Swala la pili, tumejipangaje na masuala ya nje ya uwanja tutakapoenda kule Mbabane Swaziland? Acha tumalize mechi ya kwanza hii, alafu tutakapoenda kule tutawaambia namna ambavyo tutakavyokabiliana na hizo changamoto za mambo ya nje ya uwanja. Lakini niwahakikishie tu tuna dakika 180. Hatuna dakika 90, tuna dakika 180 za kufuzu. Lazima tujitahidi tutumie vizuri uwanja wa nyumbani. Wachezaji wetu wanalijua hilo, sisi tunalijua hilo, na wana Simba wanalijua hilo. Lazima tutumie effectively uwanja wa nyumbani kupata matokeo ambayo yataturahisishia kazi katika dakika 90 za Mbabane. Kwa hiyo msio na wasiwasi, sisi tumejipanga na tuna uzoefu wa mikiki mikiki hii ya mbinu za nje ya uwanja. Simba ina uzoefu sana, kwa hiyo wala msio na wasiwasi hata kidogo. Tumejipanga ndani na nje ya uwanja. Kwa huko baadaye tutawaambia vile ambavyo mbinu zitakazotumika, lakini tunaamini mbinu nzuri zaidi ni zile za ndani ya uwanja ambazo zitakazotuwezesha sisi kupata matokeo. Mbinu za nje ya uwanja ni zile mbinu ambazo nchi nyingi za Afrika wanatumia, lakini Simba haiwezi kutumia. Kuwacheleweshea basi la kuja kuwapokea airport, ndio mbinu zao. Wakati mwingine kuwafanyia harassment za hapa na pale wachezaji wetu na nini, lakini hizo wachezaji wetu sisi tuna wachezaji wenye uzoefu sana na mashindano haya. Tuna karibu wachezaji 10 wanacheza timu za taifa za mataifa tofauti, na wanakutana na timu za mataifa hayo hayo. Kwa hiyo tuna uzoefu sana, no doubt about that. Tuko vizuri kwenye eneo hilo.